Kontena tatu zinazuiliwa na polisi kwenye bandari ya Mombasa baada ya kupatikana kwenye meli iliyokuwa ikielekea Uchina majuma 2 yaliyopita. Afisa wa idara ya uchimbaji madini kanda ya Pwani, Paul Karue, amesema mmiliki wa kontena hizo alikuwa amesingizia kwamba zilipakiwa madini ya manganese, lakini uchunguzi ukabainisha kwamba zilikuwa zikisafirisha madini ya shaba nyekundu. Karue alisema uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hilo ingawa hakuna mtu aliyetiwa mbaroni kufikia sasa.
Some three containers were intercepted some 2 weeks ago on suspicion of mineral smuggling. At the moment, investigations are still going on because with their declaration that they are exporting manganese, they have already declared that, stated that they were coming from Kilifi. Now that we have found out that it is not manganese, it is copper, investigations now are going to go further and find out where they were mined. Manganese is low value compared to copper, and probably the owner doesn't have the requisite document for exporting copper. So he uses the document for exporting manganese to export copper, which is a high value mineral. And copper being a strategic mineral, the only entity to export copper is National Mining Corporation. Arrests are going to be made because the matter is with the DCI, Mining Police Investigation Unit.